Historia fupi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Edward Moringe Sokoine alizaliwa tarehe 1 Agosti 1938 katika kijiji cha Monduli Juu, wilaya ya Monduli. Sokoine alikuwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano wa mzee Sokoine Severe na bibi Napelel Sokoine. Alipata elimu ya shule ya msingi na sekondari kati ya mwaka 1948 hadi mwaka 1958. Mwaka 1960 alijiunga na chama cha siasa kilichopigania uhuru wa Tanganyika, Tanganyika African National Union TANU. Aidha, alifanya masomo yake ya juu kwenye kilichokuwa chuo cha uongozi Mzumbe na kisha aliendelea na mafunzo zaidi nchini Ujerumani kwenye masuala ya uongozi na usimamizi wa fedha. Aliporejea nchini, aliteuliwa kuwa afisa mtendaji wa wilaya ya Masai, District Executive Officer, Masai District, wilaya ambayo sasa inajulikana kama wilaya ya Monduli. Kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge na rais wa mwaka 1965 aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la uchaguzi la Masai, na mwaka 1967 aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mdogo Wizara ya Mawasiliano, Usafirishaji na Kazi, akihudumu chini ya Mheshimiwa Job Lusinde aliyekuwa waziri wa wizara hiyo. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1970 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya aliyekuwa makamu wa pili wa rais na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati Rashid Mfaume Kawawa. Aliendelea na wadhifa huo hadi mwaka 1972 alipoteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 1975 aligombea na kushinda ubunge kwenye jimbo la Monduli. Tarehe 5 Februari 1977, Edward Sokoine alikuwa mmoja wa wanachama waanzilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM baada ya chama cha TANU kilichokuwa kinaongoza Tanzania bara kuungana na Afro Shirazi Party ASP kilichokuwa kinaongoza Zanzibar. Kufuatia mkutano wa CCM wa mwaka 1977, Edward Sokoine aligombea na kuchaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na baadaye aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanyika tarehe 13 Februari mwaka 1977, Edward Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi tarehe 5 Novemba mwaka 1980 alipoomba kupumzika kwa sababu za kiafya zilizosababishwa na majukumu makubwa hususan wakati wa vita vya Tanzania na Uganda ambavyo vilikuwa kati ya Oktoba mwaka 1978 hadi Aprili mwaka 1979. Ndugu Edward Sokoine alirejea nchini kutoka masomoni na kwenye matibabu Julai mwaka 1982 na miezi michache baadaye alishiriki kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Oktoba 1982 ambapo aligombea na kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Baada ya hapo alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM na kuteuliwa kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya CCM. Mwezi Februari mwaka 1983, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Nyerere alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kwa mara nyingine tena alimteua Edward Sokoine kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Edward Sokoine alihudumu kwenye nafasi hiyo hadi tarehe 12 Aprili mwaka 1984 alipofariki kwa ajali ya gari akitokea Dodoma kwenda Dar es Salaam.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, waheshimiwa manaibu mawaziri, ndugu Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, wenza wa viongozi wakuu wa kitaifa na umoja wa wenza wa viongozi Millennium Group, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha na wana CCM wote mliopo hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyeji wa Arusha na waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani mliopo, ndugu makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maafisa wa jumuiya, Mheshimiwa Jaji Nestori Kayobera, Rais wa Mahakama ya Afrika na waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki, wageni wetu kutoka Kenya wakiongozwa na Naibu Gavana wa Kajiado County Mheshimiwa Martin Moshisho na pia Mama Helen Nkaseri pamoja na familia, wakuu wa wilaya za mkoa wa Arusha na mikoa jirani, wakuu wa mashirika ya umma, mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine na Chuo Kikuu cha Mzumbe, mwalimu mkuu wa Umbwe Secondary School, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Arusha na mikoa jirani, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa, viongozi wa dini na kimila, wanamonduli, wananchi wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku hii ya leo tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Rais, wageni wote waalikwa, kwa niaba ya familia, taasisi ya kumbukumbu ya Sokoine na wanamonduli wote, tunawashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushiriki ibada hii ya kumbukizi ya miaka 40 tokea mpendwa na kiongozi wetu Edward Moringe Sokoine alipotwaliwa kutoka